Ukiwaona basi fahamu hawa ni watu wa jamii ya kabila la Doma, ambalo pia linajulikana kama Vadoma ama Wadoma, au kwa jina lao la utani huitwa watu wenye miguu ya mbuni, ostrich footed people, jina ambalo hujidhihirisha baada ya kuona kile ambacho kipo kwenye miguu yao. Karibu, hii ni Chills and Thrills. Mimi naitwa Frederick Bundala, mwandishi ni Frank Lachman. Kaa nasi kujua jamii ya watu hawa ambao kwa kiasi kikubwa wamevutia tafiti nyingi za kisayansi kutokana na aina ya miguu walionayo. Raia watokao mijini huwaona kama watu wa ajabu au pengine wa kuogofya sana, lakini hili si la kweli. Jumuiya ya Wadoma inayoishi kaskazini mwa Zimbabwe wanafanya kazi kwa bidii na ni watu wa kawaida kama watu wengine na sio kuogopwa kwa aina ya miguu yao. Kwa kifupi, Wadoma ni wawindaji, watu waishio sehemu za maporini wakitegemea vyakula vya asili, kuwinda, kula mizizi au matunda ili kuendesha maisha yao, na pia ni watu wa kitamaduni wenyeji wa Zimbabwe. Kulingana na mythology ama hadithi, inasimuliwa kuwa mababu wa jamii hii waliibuka kutoka kwa mti wa mbuyu. Jina la Vadoma pia linatumika katika eneo la Zambezi kwa watu fulani wanaojulikana kama wachawi, wasiotabirika, wagumu kupatikana na wanaoishi katikati ya misitu. Hii inaweza kumaanisha wawindaji wa Khoisan ambao walihusisha kuhamia kwa Washona na Kibantu kwenye bonde la Zambezi. Inasemekana Vadoma wanahusiana na idadi hii ya awali. Uvumi wa kutisha kuhusu Wadoma unazungumzwa na kupitishwa kama hadithi kwa vizazi na vizazi, ni kwamba Vadoma wana uwezo wa kutoweka msituni na kufanya mambo ya uchawi wa hali ya juu kupita maelezo. Kihistoria, Vadoma waliishi milimani, wakiishi maisha ya kuhamahama kwa kiasi kikubwa ya uwindaji, uvuvi, utegaji, urinaji wa asali na kukusanya matunda na mizizi ya mwitu. Kabla ya ukoloni kwa bara la Afrika, Wadoma walikataa kuingizwa katika ufalme wa Korekore Shona wa Mutapa, ambayo ilisababisha upatikanaji mdogo wa ardhi yenye rutuba. Marekebisho ya ardhi baada ya uhuru wa Zimbabwe hayakubadilisha hali hii, licha ya shinikizo kutoka kwa serikali ya wakati huo ya Robert Mugabe na kuendelea kunyang'anywa ardhi kwa jamii za Vadoma kumewafanya kuwa jamii pekee isiyo ya kilimo nchini Zimbabwe na kusababisha dhana potofu ya kuwachukulia jamii hii kama wakaaji wa mapango wa Stone Age au enzi za mawe. Sehemu kubwa ya mlima na ardhi ambapo jamii ya Vadoma inaishi sasa imekuwa eneo la Chewore Safari. Katika miaka hivi karibuni, Vadoma wamekuwa wakitishwa na askari wa wanyamapori kutokana na msako mkali dhidi ya ujangili. Wengi wameacha maisha yao ya uwindaji na kuhamia nyanda za chini penye makazi ya watu wa mijini. Ingawa jamii hii ina mawasiliano kidogo na watu wengine wa mijini, familia nyingi za Vadoma huishi maisha ya utulivu kama wafugaji wadogo wadogo, wakijenga nyumba kwenye majukwaa ya mbao ili kuepuka wanyama wakali wa mwituni. Wakati wa mvua hufunika malazi kwa kuezeka nyasi. Vadoma pia wanasitasita kuvaa viatu au kutumia vitambaa vya nguo. Cha kupendeza ni kwamba kwa miaka mingi sasa kumekuwa na nia thabiti ya taasisi za kidini ama serikali kujaribu kufikisha huduma za kijamii kwa jamii ya watu hawa. Huduma ya elimu imejaribiwa kufikishwa kwa Wadoma. Shule ya msingi ya Mariga ni mfano mzuri wa lengo kubwa la kujaribu kufikisha elimu kwa jamii hii ambayo imezoea maisha ya porini. Kwa sasa watoto wa Vadoma wanaweza kupata nafasi ya kusoma na kukuza maarifa yao, ama kuchagua dini za Kikristo au Uislamu. Wadoma huzungumza lugha ya Dema ambayo inahusiana kwa karibu na lugha kuu ya Kishona nchini Zimbabwe na inaeleweka kwa kiasi kikubwa na wale wanaozungumza lahaja za Kikorekore na Tanda Shona. Wanaishi pamoja na Washona na Wakunda huko Kanyemba. Pia wana uwezo wa kuzungumza Kishona cha Korekore na Kunda. Sasa swali la msingi ni hili. Je, nini sababu ya miguu yao kuwa kama ya vidole vya mbuni?
Na ni kwa nini kabila hili lilipata jina la utani la watu wenye miguu ya mbuni? Wadoma wana kipengele tofauti ambacho kinawatenganisha na vikundi vingine. Wana viwango vya juu vya electrodactyly, ambayo ni hali ya nadra ya maumbile inayoathiri maendeleo ya vidole vyao. Electrodactyly huleta mabadiliko kwenye kromosomu za mwili wa binadamu, hivyo kusababisha tatizo hili. Electrodactyly ni ugonjwa wa nadra wa kimaumbile, yani genetics. Dalili zinaweza kutofautiana sana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Watu walioathiriwa mara nyingi huwa na matatizo yanayoathiri viungo vyao, ikiwa ni pamoja na kuja na hali ambayo sehemu zote za kati, yani vidole vya mikono au vidole vya miguu, kutokuwepo kabisa. Electrodactyly mara nyingi huathiri vidole vya kati. Ingawa jambo hili linaweza kutokea kwa mtu yeyote hapa duniani, cha kushangaza ni kwamba Wadoma wamekuwa wahanga wakubwa wa electrodactyly kwa vizazi na vizazi mpaka leo hii, kitu kinachowafanya jamii hii kuwa ya kitofauti. Kwa nini wao? Kwa kizazi hadi kizazi bado hali hii inatembea. Tafiti zimeonyesha kati ya watoto wanne kwa kila familia ndani ya jamii za Wadoma, basi mtoto mmoja hadi wawili lazima atapitiwa na tatizo hili la kimaumbile. Tatizo hili huwa haliachi familia salama, ni lazima lipite na mmoja au wawili kati ya watoto husika. Hili ni jambo ambalo linastaajabisha sana. Kutokea kwa kiwango cha juu cha electrodactyly ndani ya jamii hii kunaweza kuhusishwa na ufuasi wao wa sheria kali za ndoa ndani ya jamii yao wenyewe kwa wenyewe. Hawaruhusiwi kuoa au kuolewa na mtu wa nje tofauti na jamii yao wenyewe, ambayo inazuia kwa usahihi tofauti zao za kimaumbile. Mabadiliko haya yanaonekana kutoweza kufifia, kwani sheria za kikabila zinakataza waziwazi ndoa nje ya jamii zao. Sheria hii kali ipo ili kuzuia mabadiliko hayo kuingia katika makabila mengine, na hii huchangia kuenea kwa ugonjwa huu miongoni mwa wanajamii wake ambao ni Wadoma. Jambo hili limewawezesha Wadoma kudumisha mabadiliko haya ya vinasaba kwa kiwango cha juu kuliko idadi yoyote ya watu ulimwenguni. Cha kufurahisha, ulemavu huu unaweza pia kupatikana katika jamii za watu wengine kama vile makabila ya Talunda na Taluta Kalgana wanaoishi katika jangwa la Kalahari. Wengi wanaamini kuwa makabila haya yana asili moja na Doma. Watafiti na wageni ambao wametumia muda na kabila la Doma wanaripoti kuwa jamii hii haioni mabadiliko haya kama ulemavu. Licha ya changamoto zinazoletwa kama vile ugumu wa kutembea na kukimbia na kutokuwa na uwezo wa kuvaa viatu, lakini Wadoma hawajali hili na huishi kwa furaha na amani tele. Badala ya kulaumu hali zao, jamii za Doma huona mabadiliko yao ya kimaumbile kama sifa bainifu ambayo huongeza uwezo wao wa kupanda miti kwa kasi ya kipekee. Kupanda miti ni ujuzi muhimu kwa kabila hili, kwa vile wanafuata mtindo wa maisha wa wawindaji wa kitamaduni, wakijiendeleza kupitia uwindaji, uvuvi, kurina asali, kukusanya matunda na mizizi ya mwitu. Hawa ndo Wadoma, kabila lenye jina la utani la watu wenye miguu ya mbuni. Tukutane tena katika Chills and Thrills hapa SnS.
Get in the know, come on and get the